Amena.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kulisikia neno la Mungu.
We come to the right time of listening to the word of God.
Ila tunaomba shemasi, tafadhali hiyo mlango isiingie tena mtu na kuifungua.
We ask the usher to let no one come in or open the door.
Inachukua muda mrefu sana mko mnafungua hiyo mlango.
It has been a long time you are opening the door.
Kwa hiyo hiyo mlango iheshimike
Let the door be honored.
na isifunguliwe tena, na tusione mtu anatoka kwa hiyo mlango.
Let no one go out again by that door.
Amen.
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 Mnajua shetani anaingia kwa mtu bila kujua.
You know, Satan comes to somebody without knowing.
Kadogo tu anakuonyesha kale kanahitajika, unasimama unaenda.
For a little bit, sure this is needed, and you go.
Aka nako kanahitajika, unasimama unaenda.
This one is useful, you stand up and go.
Kumbe tayari umeibwa zamu bila kujua.
Already has stolen your attention without knowing.
Tulikuwa tunatulia, lakini kwa sababu neno la Mungu
We are relaxing, but because of the word of God,
kutoka nje kwenye choo sasa inataka itubebe.
this is the time whereby people want to go outside.
Omba Mungu utulie kwa nafasi yako
Pray God to position you at your place so that you may listen to the word of God carefully.
ili ulisikie neno la Mungu kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa kupata muda huu wa kusimama kwenye madhabahu yake.
We thank God for getting this opportunity to stand here by the altar.
Mungu ni mwema.
Our God is good.
Mungu anaweza yote.
God is capable of everything.
Pia ninamshukuru Mungu
I also thank God
kuona Mama Christine
to see our mother, Christine.
leo anaonekana ndani ya kanisa.
Today, she is in the church.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
This is a thing to thank God for.
Hali ambayo alikuwa na, labda mnasikia nasema Christina
The condition in which she was,
ni huyu mama ambaye alikuwa amekaa hapa, ametoka nje kidogo,
she just went outside right now. She was sitting here.
bado ni mgeni,
She's still a visitor.
ni Mama Bonane.
It's Bonani's mother.
Hali yake ilikuwa mbaya,
Her condition was critical.
na angelikuwa mwingine
And if she was another person,
labda leo hangelionekana hata hapa kanisani.
maybe today she could not be here in the church.
Lakini leo Mungu amejisikia sitabaki nyumbani, acha nende nilisikie neno la Mungu.
But she felt to staying at home and said, let me go and listen to the word of God.
Na imani ya mtu ndiyo inamleta kwenda kumponyesha.
The faith of somebody is the faith that guides him to go to the healing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama Rusi pia
Mother Ruth as well.
ana siku iko kitandani hatoki.
She has been in bed for a long time.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amejitahidi, leo amefika kanisani.
But I thank God because she came to church today.
Na nimeona wakati wa nyimbo za watumishi alisimama na akaimba.
And I saw that you stand up and start singing.
Kupitia imani zenu ambazo mnazo, na Mungu ataenda kuwaponya.
Through your faith, and God is going to heal you.
Sababu anasema munijaribu
Because he said, try me
ili muone ya kwamba sitatenda.
and see if I'm not going to do.
Na kupitia hizi imani zenu ninajua Mungu atakwenda kuwaponya.
And through your faith, I know God is going to heal you.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Sitaki nione mtu ana simu mikononi.
I would not like to see somebody with a phone into his hands.
Chukua simu yako, weka nafasi nzima.
Switch off your phone.
Nikikuona ndashuka peke yangu
If I see you, I'll come down where you are and take the phone.
na kuchukua nayo. Hatutaki utumie simu. Angalia chini ya kiti chako utaona Biblia iko pale.
We don't like you to use the phone. Look under your chair, you're going to see a Bible.
Kuna Biblia ambazo ziko hapo, chukua.
Bible are there.
Hizo ndio, hiyo ndio utumie.
That's what you are going to use.
Hatutaki utumie simu yako.
We don't like you to use your phone.
Amen.
Amen.
Tunasema simu mnanyamaza. Amena.
Amen.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu.
We are going to read the Word of God.
Fungua kitabu cha Luka
Open in the book of Luke
19
19,
na mstari wake wa 28
verses 28
hadi 38.
up to 38.
Soma hadi 37 tunaishia.
Then we jump up to 37 and finish.
Luka 19
Luke chapter 19,
28
28
hadi 27. 37.
up to 37.
Karibu kwa msomaji.
Welcome for the reader.
19 mstari wake
28.
28. Neno la Bwana linasema hivi: Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu.
Sawa, acha niulize. Nani alisema?
Yesu Kristo.
Asante. Twende.
29. Ikawa alipokaribia Bethfage na Betania kwenye mlima uitwao Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Sorry kidogo. Kinachowakabili tunajua.
Kinachowakaribia,
Kukabili tunajua.
karibia,
Tunajua kinachowakabili ni kitu gani? Tunajua. Hatusomi Biblia vizuri. Aliwaambia enendeni kwa kijiji kile kinachofanya nini?
kinachowakabili,
Kinachowakabili. Tunajua kukabili.
yes, kinachowakaribia.
Sawa. Enendeni kwa kijiji kile ambacho kinafanya nini? Kinakuwa karibu yenu. Sawa, twende.
Ya. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana ana haja naye.
Ehe. Amen. Bwana asifiwe sana.
32. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda?
Aha.
Wakasema, Bwana ana haja naye.
Naye.
Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia mtelemuko ya mlima wa Mizeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiwe mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupigie makofi neno la Mungu.
A round of applause for the word of God.
Asante sana.
Thank you.
Tumesikia neno la Mungu.
Already we heard the word of God.
Neno ambalo tutakwenda kuongea
The word that we are going to talk about,
linasema hivi:
it says,
Bwana
the Lord
ana haja naye.
needs you.
Bwana ana haja naye.
The Lord needs it.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akaondoka, alikuwa na lengo lake, alikuwa na sehemu alikuwa akijielekeza.
The word of God says, Jesus will be leaving. He had a purpose. He was going somewhere.
Walipofika sehemu wanakaribia Yerusalemu,
When they reached somewhere, and close to Jerusalem,
akachukua watu wawili, na hao watu waliowachukua ni ndani ya wanafunzi ambao walikuwa nao hapo.
he took two people. And the people that he took, they were among the disciples.
Akachukua wawili, akawaambia hivi, enendeni kwa hiyo kijiji ambacho mnachokiona kinatukaribia hapo, mtamkuta mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu yeyote yule, mumfungue na mumulete huku.
He just took two. And he told them, go to the village ahead. You are going to find a colt who has never been ridden by somebody. Just untie it and bring it here.
Ila sasa kama kuna mtu atawauliza, mumwambie hivi, Bwana ana haja naye.
But now, if anyone asks you, just tell him, the Lord needs it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie ndugu yako Bwana ana haja na wewe.
Tell your neighbor, the Lord needs you.
Amen.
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 Akasema hivi, mumwambie hivi, Bwana ana haja naye.
He said this. Just tell him this. The Lord needs it.
Wanafunzi wakaenda, na walipoenda walimkuta yule mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa, wakamfungua vile vile alivyowaambia.
The disciples left. And then they left. They found the colt that was tied. They untied it.
Watu wakaja wakawaswali, kwa nini mmemfungua huyu mwanapunda?
As he told them, people came. Why do you untie this colt?
Sababu gani mmemfungua?
Why do you untie the colt?
Mnaenda naye wapi?
Where are you taking it?
Wakasema hivi, Bwana ametutuma, ana haja na yeye.
They said, the Lord has sent us. He needs this colt.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hawakuongeza, hawakupunguza.
They didn't add anything or reduce anything.
Mlisikia kuna neno waliongeza.
Did they add something?
Lakini mtu wa leo umtume kwa mtu mwingine, hatasema kile alichoambiwa kusema, atasema na mambo mengine anaongeza juu.
But nowadays people, if you send him to somebody, he's not going to report what was told to say. He's going to add other things on top of that.
Sema yale ambayo uliyoambiwa useme.
Just say what you have been told to say.
Wakikutuma kwa mtu fulani, unaacha yale waliokuambia, unaenda kuongea ya kwako.
If you are sent to somebody and you leave what you have been told, you go and speak what you want.
Lakini wanafunzi wao walipotumwa, walienda, walisema vile vile Yesu alivyowaambia.
But when the disciples were sent, they just left. They spoke as Jesus told them.
Na wewe yale uliyoyatumwa njoo uongee.
Go and say what you have been sent for.
Acha usutwa.
Stop gossiping.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Natuma mtu kwa Bonane.
I sent somebody to Bonane.
Bwana wewe niambilie Bonane anilipe deni yangu.
Go tell Bonane to pay my credit.
Si ndio?
Isn't so?
Si deni ilishakawia kidogo.
My credit is so long now.
Hiyo ni mfano, hauna deni yangu.
That's an example. You are not owing me.
Mfano. Hauna deni hapana.
You're not owing me.
Ila una deni na Mungu tu.
But you are owing God.
Una deni na Mungu.
You owe God.
Sasa namtuma Bonane, natuma mtu kwa Bonane.
I sent someone to Bonane.
Wewe uniambilie Bonane hivi, zile pesa zangu nazihitaji.
Go and tell Bonane this. I just need my money now.
Huo ni ujumbe unipelekee.
Take that message to me.
Sasa mimi nabaki.
Now I am here.
Yesu alienda na wanafunzi.
Did Jesus go with the disciples?
Alienda nao.
Did he go with them?
Alibaki.
He stayed.
Ule mtu anaenda.
The person left.
Bonane, uko na habari hii?
Bonane, do you know?
Pastor Shemiringa amesema juu yako hauwezi ona.
Pastor Shebring has been talking about you, but he never spoke what I told you.
Hajasema ni nini nimemtuma. Alisema mambo ya ajabu.
He said something bad about you.
Kwanza hasemi kwangu tu, yaani na kwa wengine alishatangaza habari.
He has already proclaimed to other people.
Mambo yalishakuwa mengi, iko naongea.
He is talking a lot about you.
Sasa wewe unakuwa na akili kwenda kukopa ule mtu franga kabisa. Wewe uko sawa wewe?
Do you have the money to go and get money from that man?
Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Sema yale umetumwa.
Speak what they have sent you to say.
Wanafunzi walifikisha kama vile Bwana alivyowaambia.
The disciples, they spoke as Jesus told them.
Bwana ana haja naye.
The Lord needs it, full stop.
Basi wakamaliza.
They finished.
Hawakuongeza mambo mengi.
They didn't add anything.
Lakini sisi tunapotuma tunaongeza mambo.
But when we are sent, we are adding up something.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ikifika kwa waombaji,
When it comes to intercessors, that's now the drum they are beating.
njoo ngoma sasa. Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
Jesus forgive us.
Bwana atamwambia hivi, nenda useme hivi, ninahitaji hiki kitu.
The Lord told him, go and say this. I need this thing.
Sasa anamtuma maneno mawili.
I said with two words, but he spoke 8 points.
Muombaji ataongea maneno 8. Bwana tuhurumie. Sasa hii ngali ni ukweli.
Is this truth again?
Amesema jinsi ametumwa?
Did he say what he was sent for?
Hapana.
No.
Amekwenda kuongeza.
He has added up something.
Na neno la Mungu linasema hivi, usiongeze wala kufanya nini?
And the word of God says, do not add or deduct.
Wala kupunguza. Sema kadiri ya jinsi ulivyotumwa.
Speak the same as were sent.
Na hizo ndizo baraka za Mungu.
And those are God's blessings.
Bwana asifiwe sana.
May God be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nataka nikwambie hivi, Bwana ana haja na wewe.
I just want to tell you now, the Lord needs you.
Bwana bado anakuhitaji.
He still needs you.
Bwana hawezi kupanda punda ambaye amepandia mtu mwingine.
God cannot ride a donkey that has been ridden by another person.
Sasa punda ambaye amekwisha kupandia nini wasoma Biblia? Ina maana yake alishakuwa najisi.
The donkey that has been ridden, it means that is now impure.
Alishakuwa najisi huyu mtu.
This person, is he impure or not?
Niambie, najisi au hapana?
Yule aliyekwisha kupandwa ameshakuwa amesali.
Hajapandwa angali mkali, ndio anatakiwa Bwana ampandie.
Basi yatosha. Sawa.
Amen.
Sikia.
Listen up.
Huyu ambaye amekwisha kupandwa.
The one that has been ridden already,
Sasa sana sana kokoto nani? Huyu nani sana kwa na kokoto? Na zile kokoto zilishakanyaga nini?
the hoofs have already been on the ground.
Zilishapita kila sehemu, si sawa?
They have been everywhere.
Zinakanyaga hata choo.
They even go to the toilet.
Si sawa? Zinakanyaga vitu vingi.
They are stepping on everything.
Na punda huo wanamwekea mzigo, kila mzigo wowote ule wanaweka.
And the donkey carries every burden.
Uwe wa chakula usiwe wa chakula, punda anabeba.
Be it food or what, he just carries.
Wanaenda naye, yeye anaenda.
And they go with him. He just goes.
Sasa maana yake huyo amekwisha kuwa mchafu.
This one is already dirty because he's carrying a dirty thing.
Tayari amebeba kitu kichafu. Na Bwana hawezi akampanda.
And God cannot ride him.
Sasa nataka nikwambie hivi, Bwana ana haja na wewe.
Now I want to tell you, the Lord needs you.
Bwana anakuhitaji.
The Lord needs you.
Bwana anataka umtumikie.
God wants you to work with him.
Lakini sasa kuna kitu ambacho kinatuma Bwana haingii ndani yako.
But now, there is something that causes you. The Lord is not coming to you.
Ndio anataka kile kitu kiondoke ili akukaribie na atende kazi pamoja na wewe.
I want you to remove that thing so that he may come close and work with you.
Amen.
Amen.
Unaweza ukapandia kitu kichafu.
Can you write something that is dirty?
Kitu hiki unakiona ni kichafu.
You see that is dirty.
Utakipanda?
Are you going to write on it?
Utakitumia?
Are you going to use it?
Sahani ni chafu.
The plate is dirty.
Kweli utaitia chakula?
Are you going to put food on it?
Mama, chakula iko chafu, sahani ni chafu.
When the food is, if your plate is dirty,
Unaweza ukapatia baba chakula kwa hiyo?
can you serve your husband with that plate?
Haitawezekana.
That's impossible.
Inapaswa usafishe ile sahani.
You have to wash that dish and see if that is clean.
Uone kama iko sawa. Ndio unafanya nini?
Then what are you going to do?
Unaweka chakula, unatayarisha, unamwekea baba hapo.
And you put food, you prepare, and you put it for your husband.
Si ndio mnafanya?
Is it what you're doing?
Ama wengine mnaanza kutuma watoto.
Or you are sending children to do so?
Patia baba yako chakula hapa.
Give your father food.
Punda
Donkey.
ina expire.
An expired donkey.
Letea baba yako maji.
Bring water to your father.
Ndio hivyo.
Is that so?
Si hivyo mnafanya?
Isn't what you do?
Sasa nikuulize, hao watoto wote wakiondoka ndani ya nyumba, nani atahudumia bwana yako?
Let me ask you, if all the children leave the house, who is going to save your husband?
Nani atamhudumia?
Who will save your husband?
Utakuwa naambia ukuta mupatie maji.
Will you talk to the wall? Give him water.
Sio ndio alikujenga, wewe mupe maji.
Give him water. He's the one who built you.
Punda ana expire.
The donkey is expired.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana atuhurumie.
The Lord forgive us.
Bwana atuhurumie.
Lord forgive us.
Kama tunataka Bwana atukaribie, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze yale ambayo yamo ndani yetu, tutoe zile takataka ambazo zimo ndani yetu.
If we want the Lord to come close to us, let's repent on our lives. Let's fix what is in our lives. Let's remove the mess in our lives.
Ina maana yake shetani amekwisha kutupandia, inatufanya sisi kuwa wachafu, na Bwana hawezi kutumia chombo kichafu.
It means that Satan has ridden us. This makes us to be impure. And Lord can use the tool that is impure.
Bwana anatumia chombo ambacho kiko safi, ambacho bado hakina zinaa na mambo mengine.
The Lord uses a clean tool. Something with no impurity or sin.
Hicho ndicho chombo Bwana anataka, lakini chenye kilishatumia na mtu mwingine Bwana hataki, na mtu huyo ni shetani, ndiye ambaye anatufanya kuwa wachafu mbele za Mungu.
That's what God uses. But something that has been used by another person, the Lord does not need it. And that person is the devil who is making us to be dead before God.
Na kama shetani anatutumikisha, Mungu hawezi kuingia ndani mwetu.
If devil is using us, God cannot come within us.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana atuhurumie.
Lord, forgive us.
Bwana ana haja nawe.
The Lord needs you.
Bwana anakuhitaji.
The Lord needs you.
Bwana anakutaka kwenye uimbaji.
The Lord needs you to go sing.
Bwana anakutaka kanisani.
The Lord needs you in the church.
Bwana anakuhitaji kwenye utumishi.
The Lord needs you in the serving.
Bwana ana haja na wewe kwa kila kitu.
God needs you in everything.
Kibe, Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you, Kibe.
Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Bwana ana haja na hiyo sauti yako.
The Lord needs your voice.
Bwana ana haja na huo uimbaji wako.
The Lord needs your singing.
Kuna wale ambao wamefungwa, wanatakiwa waende wafunguliwe.
There are some who are under bondage. They need to be and be tied.
Tutawafungua tukiwa safi, lakini tukiwa wachafu hatutawafungua.
We're going to untie them if they are clean. But if they are messy, we are not going to untie them.
Ni lazima tuwafungue hao.
We have to untie them.
Njoo wale wako nyuma yako, njoo wale ambao wako nyuma yako, wanafungwa na ulimwengu, wanafungwa na dhambi, wanafungwa na usharati, wanafungwa na uongo, wanafungwa na wizi, Anafungwa na mambo kadhalika ya ulimwengu.
They are behind you. They are behind you. They are untied by the world. They are tied by the sin. They are tied by prostitution. They are tied by lying. They are tied By selling. They are tied by different things of the world.
Sasa Bwana ana haja na yeye.
Now the Lord needs you.
Ndo ule iko pale, ndo ule nyuma yako.
He is over there. He is behind you.
Angalia nyuma yako, angalia nyuma yako, angalia nyuma, muone ndo huyo, unamwona iko nyuma yako, ndo huyo anafungwa nyuma.
Look behind you. Look behind you. Look behind you. Look, he's there. He's behind you. He is tied.
Bwana ana haja na yeye, twende tumfungue.
The Lord needs you. Let's go and untie him.
Watumishi, angalieni nyuma yenu, ndo huyo ana haja, Bwana ana haja naye, ndo huyo nyuma yako ambaye anafungwa, anahitaji kufunguliwa, na atakayemfungua ni nani?
Servant of God, look behind you. He is behind you. The Lord needs him. The Lord needs you behind him. He's the one who is tied. He wants to be untied. And one is going to untie him, it's you who are there.
Ni wewe ambaye uko hapo, lakini utamfungua ikiwa uko safi.
How are you going to untie him if you are in a good condition?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama uko safi.
If you are clean.
Ikiwa hauko safi, hautamfungua.
If you are not clean, you will not untie him.
Utakwenda kusema yale Bwana hakufanya nini?
You are going to say what God didn't say.
Utaenda kusema hivi, naenda kumhubiri mtu.
You are going to say this. You go to preach someone.
Sikia nikwambie,
Listen, I want to tell you.
Bwana haangaliage mwili.
God does look at the outside.
Bwana anaangaliaga roho tu.
He looks inside.
Wewe,
You.
Mwili ndio nyumba ya roho.
hiyo ndio mahubiri utabeba.
The body is That's the preaching that you're going to carry.
Si ndio mahubiri atabeba?
That's the preaching you're going to take.
Si ndio mahubiri atabeba?
That's the preaching you are going to take.
Makanisa ya leo wasikudanganye.
Nowadays, churches, they may not lie you.
Bwana haangaliage mwili.
The Lord does not look at outside.
Bwana anaangaliaga roho tu.
He looks at what is inside.
Huyu mtu unamfungua, unamfungua.
Are you untying him or tying him?
Tunamuongeza kamba zingine kuzingine.
You are putting other rocks over other rocks.
Unaongeza kamba zingine.
You add other rocks.
Sasa huko nasema ya kwamba Bwana haangaliage mwili.
You say that God does look for body.
Sasa roho inakaa wapi?
Where is the heart sitting?
Roho inakaa wapi?
Where does the heart stay?
Sinakaa mwili.
It stays in the body.
Sasa mwili ikiwa uchafu, roho itakuwa nzima.
If the body is messed up, the heart is going to clean.
Roho, mwili ikichafuka, ujue ya kwamba na roho tayari imefanya nini?
If the body is messed up, also the heart is also messed up.
Imechafuka. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba eti miili yetu ni nyumba ya hekalu ya Roho.
The word of God says, our body is the temple of the Holy Spirit.
Mtu akiharibu mwili wake
Ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
mtakatifu.
If
Miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
our bodies is a house of the Spirit of noise.
Ni nyumba
It is a house of the Spirit of prostitutes.
ya roho ya washerati. Ni nyumba ya roho ya waongo.
It's a house of the Spirit of liars.
Si ndio?
Is it correct?
Wamama niwaambie.
Let me tell you.
Simcheke kwanza.
Can you have a smile?
Mbona mko mnavimba?
Have a smile, please.
Sasa hata sasa niwaambie.
Now, let me tell you now.
Hii miaka tuko nayo.
The years that we are having now,
Mama we. Usitafute tena suko mwa mama.
don't look marketing ladies.
Na sie mara hiyo kama sio sasa sie tu tunatumia sijui terme gani tunafanya.
I don't know what terminology we use.
Mwongo.
A liar,
Sutwa inabaki ni kwa wababa.
a gossiper, is only remain to.
Tena watekanisia wa ajabu.
They are experts in those.
Mtu anatunga uongo, anakwenda kukamilisha uongo na hateki, ananyamaza.
Somebody is putting stories. He is talking lies. He doesn't smile. He's very quiet.
Unamwona iko serious vile yuko anafanya na anajifanya mtakatifu, kumbe tayari anafungwa na shetani.
He's very serious in what he's doing. And he makes himself to be holy. While he's already under the bondage, may God forgive us.
Bwana atuhurumie. Hata Bwana anasema toka hiyo sehemu.
The Lord says, come out from that place.
Huyu mtu atafungwa nani?
Who is he going to untie?
Ekibi atafungwa nani huyu?
Who is he going to untie?
Huyu si ana roho wa sutwa huyu?
This one has got a spirit of gossip.
Si ni roho mtakatifu huyu?
He's got a spirit of noise.
Utamkuta ni mwimbaji kanisani.
Maybe he's a singer in the church.
Utamkuta ni mchungaji kanisani.
Maybe he's a pastor in the church.
Utamkuta ni mzee wa kanisa.
Maybe he's a church elder.
Utamkuta ni mwalimu kanisani.
Maybe he's a teacher of the church.
Utamkuta ni shemasi kanisani.
Maybe an usher in the church.
Utamkuta ni mtumishi kanisani.
Maybe a servant in the church.
Lakini bado anafungwa.
But still he's under bondage.
Wanaweza kuwa ni wazee ambao wanakaa wachungaji wako pale.
They may be elders and pastors over there.
Anasimama anatoa neno la Mungu na wengine wanaogopa, lakini bado anafungwa.
He stand up and preach and others are saved. But he still is under it.
Anahitajika afunguliwe ili aone mapenzi ya Mungu.
He needs to be untied so that he may see the love of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kusimama hapa na kuhubiri sikubebe muda.
Standing and preaching is nothing.
Bisikupeleke muda.
May not waste your time.
Kusimama hapa na kuimba visikubebe muda.
Standing and sing may not waste your time.
Kupiga vyombo jinsi wanavyopiga hivi visipeleke muda.
Playing the music as they do may not waste your time.
Anaweza piga hivi lakini unamkuta nyumba yake ni nyumba ya shetani.
He may play music like this, but his house is Satan's house.
Anaweza imba vizuri kasauti kanyororo, anaimba vizuri sana na watu kanisani wanasema haleluya haleluya.
He may sing with a good voice, very well, and people say hallelujah in the church.
Visikupeleke muda.
Don't waste time on that.
Anaweza imba na kasauti hivyo, kumbe bado anafungwa.
He may sing with a good voice while he's still under bondage.
Hasa Bwana anasema hivi, nenda umfungue, na atakaye kuuliza umwambie Bwana ana haja naye.
Now the Lord says this, just go and untie him. And whoever asks you, tell him the Lord needs me.
Naweza iko mchungaji lakini bado ninafungwa.
I may be called a pastor, but still I am under bondages.
Si kweli?
Is that true?
Kumbe Bwana bado ana haja.
The Lord still needs me.
Barikiwa.
Bless you. Amen. Amen.
Mgogo alisemaga hivi. Mgogo alisemaga hivi.
Gogo said,
Kama unasikilia wivu, ndio na wewe ushike Biblia hapa.
if you feel jealous, come and also the Bible here.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana baba.
Bless you.
Sikia, naweza kuwa mchungaji hivi nasimama.
Listen. I may be a pastor as I'm standing here.
Ninahubiri na watu wanaokoka.
I preach and people get saved.
Ninanyosha mikono hivi na watu wanapona.
I lay hands on people and they get healed.
Lakini bado nina kasoro, ninafunga.
But still I have a problem. I am under bondages.
Bado Bwana ana haja na mimi.
Still the Lord needs me.
Na atakayenisaidia kunifungua ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
And whoever will assist me to untie, it's you, it's you, it's you, it's you, it's you. You will assist me to untie me.
Utanisaidia unifungue kwa sababu Bwana ana haja na mimi.
Because the Lord needs me. Amen. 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 Bless you.
Sikia nikwambie,
Listen, I want to tell you.
acha kujiona juu ya hii mwili.
Be not proud because of the body.
Kuna neno moja Biblia inasema, walipoona mji wanaikaribia ile, akasimama, hakutoka pale, akabakia pale.
There is a way that the Bible says, when they come close to that village, he stood up, he never left. He stayed there.
Alikuja kuingia pale, ile punda walishaifungua.
He came there, the donkey was already untied.
Na Yesu akaingia ndani yako baada ya wewe kufunguliwa.
And Jesus, when he comes into you, after you are open, if you want to be untied, that's Jesus will come to go into you.
Utakapofunguliwa wewe, ndipo Yesu atafanya hatua ya kuingia. Lakini kama bado unafunga, utabaki pale pale.
But if it's still you are tied, you're going to remain the same place.
Lakini Bwana ana haja na wewe.
But the Lord needs you.
Bwana anakuhitaji.
The Lord needs you.
Anataka ufanye kazi.
He wants you to do his work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tulipokuwa makambini na nyumbani kwetu,
While we're still in the camps and in our countries, we started praying.
tukaanza kuomba. Baba anataka niende Ulaya, si ndio?
My father wanted to go overseas.
Hakuna alionekana mpagani mu makambi. Nani?
No one was a pagan in the church.
Iko.
No one.
Mliwaona basi, mliwaona?
Did you see ungodly people?
Basi kuna mpagani uliona mkambini?
Did you see any heathen in the camp?
Watu walikuwa wanaomba Mungu.
Everyone was praying.
Watu.
Everyone.
Jina, sikia sasa venyewe Mungu alikuwa anafanya.
Listen to what God was doing.
Jina inafanya inatoka, si ndio?
The name
Sasa jina ikitoka, ina maana yake Ulaya na yote.
comes out. When your name comes out, this means a resettlement is there.
Si anaona Ulaya?
He's seeing resettlement.
Si jina imetoka?
The name is on the list.
Maombi inaongezeka.
The prayer was more than more.
Maombi inaongezeka.
The prayer was more than more.
Bwana tuhurumie sana.
Praise the Lord.
Watu wako wanalala mumiti ajabu.
People were staying outside under trees.
Hata kwetu Zimbabwe kwenye tulikuwa ni nchi ambayo inakuwa na tembo nyingi sana.
Especially in Zimbabwe, where you come from. It's a country with a lot of elephants.
Tembo zilikuwa zinaingia hata makambini, mnaziona nyingi.
Elephants were coming to the camps and you see them with your eyes.
Lakini watu hawataogopa.
But people were not afraid.
Mnaenda chini ya miti.
You go under trees
Tunawazia tuko tunaomba Mungu.
and we say we are praying God.
Kumbe tuko tunataka tuingie Ulaya.
Only we want to come to overseas.
Ulishaingia.
Now you are here.
Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Kuingia kwako hapa, yale yote yalikuwa kambini yamebaki kambini.
You're coming here.
Wewe kupanda tu ndege unaanza, mimi nilionaona.
Everything you left in the camp. When you board the plane and you say, I have seen.
Ikifika sasa kwa mama wewe.
When it comes to ladies now,
Mimi kweli nilionaona kweli.
I just saw, really, seriously.
Nilikuwa naomba Mungu.
I was praying God.
Mama anafanya ngapi? Tatu.
3.
Lakini Baba wa leo sutu.
But men of today, they are gossipers.
Kuonyeshe baba wa leo sutu.
Let me show.
Nakwambia hivi.
I'm telling you.
Fulani.
So and so.
Ama Bakristo wa leo.
And nowadays Christians.
Ewa nilikuwa na habari lakini niko naogopa nikikwambia.
I heard the news, but I'm afraid to tell you.
Wapi unajua watu wanasemaga semaga kesho utakienda kusema sema.
You know, people are talking. Tomorrow when I say it's me, it's I who said, this one is tied.
Huyu anafungwa huyu. Lakini Bwana ana haja na yeye.
But the Lord needs him.
Tunataka tumfungue huyu.
We need to untie him.
Bwana anasema tumfungue.
The Lord says we must untie him.
Na leo hii ujumbe huu Bwana amesema hivi, ufunguliwe.
And today, this message, the Lord has said this, be untied.
Leo anataka kufungue, akutoe mahali ulipo, akuingize kwenye zizi lake ili uitwe mwana wa Mungu.
He wants to untie you, to take you from where and bring to his house, so that you may call the Son of God.
Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Tulipofika sasa mahali hapa,
When we reach this place now, we came in.
tunaingia, friji inajaa
The fridge is full of food.
na chakula mingi.
Food is all over.
Ungali na haja na Mungu,
Do you still need God?
ungali na haja na maombi,
Do you still need prayer?
ungali na haja na Mungu.
Do you still need God?
Wasichana nao kuona wa vijana, hey.
Ladies, when they see young boys,
Wangali na haja na Mungu.
do they still need God?
Wavulana nao kuona wasichana wangali na haja na Mungu.
When the boys also see the boys, do they still need God?
Sasa hao ndio Mungu sasa anataka.
Those are the people that God wants.
Hao wanafungwa.
They are tied.
Mungu anataka tuwafungue.
God needs us to untie them.
Ana haja nao.
God needs them.
Mungu ana haja na wewe.
God needs you.
Mungu anataka ufanye kazi.
He wants you to serve Him.
Mungu anataka umtumikie.
He wants you to serve Him.
Ana haja na wewe.
He needs you.
Kuna watu wamefungwa na wewe ndio unataka uwafungue.
There are people tied, and He needs you to untie them.
Wamefungwa kwa ajili yako.
They are tied because of you.
Twende kwao, tusaidiane.
Let's go to them and help them.
Sikia watumishi, tukimbie kwa hawa watu wanafungwa bado, twende tuwafungue.
Listen, the servant of God. Let's rush to those people. They are untied. Let's go and untie them.
Bwana ana haja na wao, Bwana anawataka.
The Lord needs them. The Lord needs them.
Lakini sasa cha kwanza, nyinyi kwanza mfunguliwe.
But now, we have to be first untied.
Nyinyi kwanza mfunguliwe.
Be untied first.
Mfunguliwe kwanza.
Be untied first.
Bila kufunguliwa hamtafungua huyo.
Without being untied, you can't untie other people.
Lakini tukifunguliwa sisi, tukitoka mwenyewe tuko hemo, tukitoka mwenyewe tuko tunafanya, tukitengeneza maisha yetu, ndipo tutafungua wale wengine, kwa sababu Bwana ana haja nao.
But if we are untied, if we come out of what we are doing, if we come out of what we are doing, if we fix our lives, that's when we are going to untie other people, because the Lord needs them.
Haiko kusimama hapa tuna injili na huko tunafungwa.
Not standing here with the gospel while we are still tied here.
Haya yanaenda wapi?
It's not like that.
Nafungwa.
I am tied.
Hii inaenda wapi?
Where is it going?
Kuna wengine na wakuta wengi.
You meet other people.
Sasa nani anaingia hapa kanisani kwa sababu mimi niko hapa? Ni nani? Aweke mkono.
Who comes here because I am here? Can you raise up your hand if you are there?
Nani?
Who?
Nani anaingia hapa kwa sababu mzee Kayaba yuko hapa?
Who comes here for the sake of Elder Yaba is here?
Aweke mkono.
Raise up your hand.
Nani anaingia kwa sababu mzee Mchaka yuko hapa? Aweke.
Who comes for the sake of the Mchaga? No one.
Nani? Nani anaingia kwa ajili ya mzee Claude?
Raise up your hand.
Nani?
Who comes for the sake of Elder Klaus?
Nani anaingia kwa mzee kwa Pastor Alex?
Who comes for the sake of Alex?
Ni nani? Nani anaingia kwa ajili ya Pastor nani?
No one.
Oh.
Bonaventure.
Aha. Nani anaingia kwa ajili ya Pastor Bwana Bantini? Ni nani?
Who comes for the sake of Pastor Bonaventure?
Aweke mkono juu.
Raise up your hand.
Hakuna.
No one.
Yupo.
Is there anyone?
Nani anaingia hapa kwa sababu mimi ni Mfulero ndio aingie kwa sababu ni kanisa la Fulero?
Who comes here because I'm a Fulero is coming to the church?
Kwa sababu inaongozwa. Nani anaingia hapo kwa sababu mzee Francis ni Mrundi? Ni nani?
Who comes because of Francis is Burundian?
Nani anaingia hapo kwa sababu kuko Wabembe? Ni nani?
Who comes here because we have them here?
Mama uliingia hapo kwa sababu ni kanisa ulikuta mko Wabembe.
Did you come here because you found members here?
Ndio maana uliingia hapo. Wewe uko Mkasaye, Bakasaye bako wapi hapa?
No. You are Kasai. Do you have Kasai here?
Hamna. Sasa lakini uko hapa na wewe hakuna Mkasaye hapa.
You don't have. But you are here and you have no one of your tribe.
Kwa sababu haumfuati mtu, unamfuata Mungu wako.
You don't follow anyone.
Haleluya. Kibe ni Mluba.
Kibe is a Luba.
Nani Mluba iko?
Who is a Luba here?
Mama Chela.
Mama Chela.
Sasa ulikuwa hapa kwa sababu Mama Chela iko hapa.
Did you come because Mama Chela is here?
Amen.
Amen.
Mubembe uko hapa kwa sababu Swedi iko hapa.
Baby, you are there because Swed is there?
Watoto ya Swedi mko hapa kwa sababu Swedi anaingia mwa kanisa.
Swedish children, are you here because your father is here?
Ili muongee lugha moja ya Kibembe.
So that you may talk one language.
Ndio maana mko hapa.
That's why you are here.
Mnamfuata Swedi, mnamfuata nani?
Whom are you following?
Yaani Swedi akianguka na nyinyi mnaenda.
If a Swed backside, you too.
Watoto wangu mnanifuata kwa sababu mimi niko hapa.
My children, do you follow me because I'm here?
Ndio maana mko hapa.
That is why you are here.
Ndio maana mko hapa.
Is that why you are here?
Halipo.
No.
Amen.
Amen.
Mama yenu aliingia hapa kwa sababu mko hapa.
Your mother came here because you are here.
Ndio maana mama yenu yuko hapa.
That's why she's here.
Labda ndio maana mama yenu yuko hapa kwa sababu
Maybe that's why your mother is here.
anafuata nani?
She follows her God.
Anafuata Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Follows her God. Amen.
Sikia wengine wanasema mimi sitaingia pale kwa sababu Kayaba iko pale.
Someone will say, I can't go there because Kayaba is there.
Wewe sawa unaabudu Kayaba.
Because you worship Kayaba.
Bado mtu huyu anafanya nini?
Still that person is under bondage.
Fungwa. Anafungwa.
He is under bondage.
Na wengine wanafungwa kwa ajili ya ukabila.
Others are tied because of tribalism.
Wengine wanafungwa kwa ajili ya lugha.
Others are tied because of languages.
Lakini neno ninakwambia hivi, tufungwe kwa sababu ya neno la Mungu.
But the word I'm telling you, let's be tied because of the word of God.
Kwa sababu ndio uzima wetu na
That is our life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusimame.
Shall we stand up?
Tunaenda kumaliza.
May we stand up?
Simama.
Stand up.
Simama.
May we stand up?
Jisikie kusimama.
Just stand up.
Mwambie jirani yako, Bwana ana haja na wewe.
Tell your neighbor, the Lord needs you.
Watumishi, Bwana ana haja na nyinyi.
Servant, the Lord needs you.
Bwana anawahitaji.
The Lord needs you.
Bwana yuko na haja na nyinyi.
The Lord needs you.
Sikia mzee Kayaba, Bwana anakuona.
Listen, Elder Kayaba. The Lord knows you.
Bwana anakuona.
The Lord needs you.
Kuna wale wamefungwa, anataka uwafungue.
Some people are tied. He wants you to untie them.
Amekutuma nenda ufanye nini?
When he send you to go, go and untie them.
Nenda uwafungue. Bado wanafungwa.
Still they are under bondage.
Wazee muwafungue, ndio wale wako pale, bado wanafungwa.
Go and untie them. They are there. Still they are tied.
Bwana ana haja nao.
The Lord needs them.
Haleluya.
Amen.
Usiende kuwafungua kwa sababu ni Warundi.
Don't go to untie them because they are Burundian.
Usiwafungue kwa sababu ni Wafulero.
Not because they are Fulero.
Usiwafungue kwa sababu ni Wanyarwanda.
Not because they are Rwandese.
Usiwafungue kwa sababu ni Warundi.
Not because they are Burundians.
Usiwafungue kwa sababu ni Wafulero.
Not because they are Fulero.
Uwafungue kwa sababu Bwana ana haja nao.
Untie them because the Lord needs them.
Hilo ndilo neno Bwana anataka.
That is the way that God needs.
Nenda uwafungue, Bwana ana haja nao.
Go and untie them. The Lord needs them.
Njoo uende.
Then you go.
Usiwafungue kwa sababu ni Wabembe.
Don't untie them because they are Bembes.
Hapana.
No.
Usiwafungue kwa sababu ni Waluba.
Don't untie them because they are Luba.
Hapana.
No.
Usiwafungue kwa sababu ya baba yako.
Don't untie them because of your father.
Hapana.
No.
Wafungue kwa sababu Bwana ana haja nao.
Untie them because the Lord needs them.
Bwana anawahitaji.
The Lord needs them.
Bwana anawataka.
The Lord needs them.
Anataka wafanye kazi.
He wants them to serve him.
Bwana anakuhitaji umtumikie, lakini bado umefungwa.
Lord wants you to serve him. But still you are under bondage.
Kuna kitu kingali kinakufunga.
But you are still under bondage.
Sasa Bwana anakutaka.
Now the Lord needs you.
Tunataka tuombe Mungu.
We just want to pray.
Tunataka tuombe Mungu.
We just want to pray.
Tumekwisha kuongea mengi.
We have spoke a lot.
Kwambia sasa ukienda sasa pale.
You are hesitating. You are still hesitating.
Sikia bado unafungwa.
You are still doubting.
Kata kamba moja kwa moja.
Break up the ropes.
Kata kamba, kata kamba, kata kamba.
Break up the ropes. Break up the ropes. Break up the ropes.
Bwana hiyo ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Bwana anakutaka.
The Lord needs you.
Anataka kinywa chako kifanye kazi.
He wants your mouth so that it works.
Anataka ulimi wako ufanye kazi.
He wants your tongue to work.
Anataka miguu yako ifanye kazi.
He wants your feet to work.
Anataka mikono yako ifanye kazi.
He wants your arms to work.
Anataka nafsi yako ifanye kazi.
He wants your soul to work.
Lakini bado unafungwa.
But still you are under bondage.
Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Kijana, Bwana ana haja na wewe.
The Lord needs you.
Mama, Bwana ana haja na wewe.
Mother, the Lord needs you.
Sikia baba, Bwana ana haja na wewe.
Listen, Father. The Lord needs you.
Watumishi, Bwana ana haja na nyinyi.
A servant of God, the Lord needs you.
Nendeni muwafungue wale wamefungwa.
Go and untie those people.
Na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Bwana Vatire Pastor, naomba Mungu.
Pastor Bonaventure may pray.
Karibu kwa maombi.
Welcome for prayer.
Tuombe sote.
Mwami Imana yacu, uri Imana, Imana igira neza, uratitse imbabazi.
Almighty Father, we honor your name for your We say thank you for the
Niyo mpamvu wabonetse abaja bawe n'abagaragu bawe baciye bugufi imbere yawe.
Ambalo umesema kwamba
that out of the bondage.
Uwiteka Mana, kubw'ijambo ryawe, ijambo ryawe ni indorerwamo, ijambo ryawe buri wese abasha kureba akarokoka.
kwa muda Sayuni Papa, endelea kusema neno hili ni Sayuni kwetu, likituongoza, likitufungua makamba kweli kabisa kila mmoja.
None bari barafunzwe mu mitima, ariko Uwiteka Mana, kuko ubashaka
Papa, hakuna vinavyokushinda wewe, kama vile mwenyewe umesema ya kwamba umemtoa Musa kwa ugumu, lakini bado kingali kinyume na wewe.
ugira intumwa zawe Uwiteka
Inamaanisha ya kwamba una uhitaji
Maisha ya maisha
abo bagaragu bawe, abo baja bawe, Uwiteka Mana, bababarize.
hata Papa, endelea kuitumikie kwa wale wote ambao wapo huko nje, wapate kusikia injili hii na ipate kuwaokoa kama vile utakavyo kimbilio.
O Uwiteka, bongere bize mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu Kristo, maze ubugingo bwabo bube ubwera n'ubwera, Uwiteka Mana.
Hakuna vinavyokushinda wewe. Pia endelea kuwasafisha hao ambao wameonekana kwa siku ya leo, wamejisikia kwamba waje mbele yako, kwa maana mbele yako hakuna vinavyokushinda.
Mwami Uwiteka, ubugingo bwabo bubwere, ubugingo bwabo butungane, ubugingo bwabo Uwiteka Mana.
Oh Baba, kwa jina
Lakini wengine
Oh,
la Yesu, hurumia
bado wanahofu, wengine watu bado wana shaka
ubane
bomoa vifungo
ndani mwao, lakini kwa siku ya leo tunaendelea kuomba Papa, endelea kuondoa mashaka ndani mwao, wapate kufahamu ya kwamba wewe unahitaji kila mtu, wapate kujua ya kwamba wewe unahitaji kila mtu kwa ajili ya kusafisha matendo yake ambayo yanaendelea kumuuzi.
kandi wongere wandike amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo. Umuzaza Mwami Yesu ugahamagara amazina n'abazumva amazina yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Mwami, turasabye kugira ngo Uwiteka Mana ubane kandi bakomeze ubwami bwawe Uwiteka, maze ingoyi za Satani zicike, mu dayimoni dayimoni z'ubwoko bwose mbi zibaboshye zikuweho mu izina rya Yesu Kristo.
Papa, endelea kumuonekania, endelea kumtembelea yule ambaye bado anafunga moyo wake kuwa mgumu, kwa maana hakuna vinavyokushinda Papa. Tukiangalia hapo kale, Sauli alikuwa na roho ngumu, alikuwa akiwatesa watumishi wako, lakini ulimtokea njiani na ukamwonekania.
Maze Mana, amen.
Tunaomba Papa, endelea kutenda kama utakavyo katika jina la Yesu Kristo.
Mana ibaye wishimira, urakoze, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Wagonjwa wananyosha mikono. Wagonjwa nyosha mkono.
Sick people may raise up their hands. Raise up your hand if you are sick.
Na wajawazito pia.
And those who are pregnant.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta wagonjwa katika vitanga vya
Izina rya Yesu.
Oh, Baba, ongoza mbele yako.
mikono yako.
Miili ambayo tunayo,
Unawajua na kuwatambua, unawaelewa,
Tembea ndani ya maisha yako.
mwili inaenda
unajua hali
Mahali
kutakaswa Papa,
yao,
ambapo pana madhaifu,
na magonjwa na maumivu na
unajua kusema kwao.
Baba, umenyosha mkono wako ni nguvu.
magonjwa lakini Papa, unafahamu ya
Tena kazi,
Nyosha mkono
kwamba
tena kazi,
wako ni nguvu.
mwili hii umesema ya kwamba ni
tena kazi, tena
Nyosha mkono wako ni
hekalu la Roho
kazi, tena kazi,
nguvu. Kwa jina la Yesu.
Mtakatifu, na kwa sasa inaenda kusumbuliwa.
tena kazi, tena kazi, tena kazi, tena kazi.
Tunaomba Papa, endelea kushinda, endelea kuwatembelea na kuwatibu,
Kwa jina,
Onekana Bwana,
kwa maana kwako
in the
onekana
kuna
name of
Mungu, onekana
madokta wa kila
kwa
Mungu,
aina, kwa maana
jina, kwa
onekana
kwako kuna waganga wa kila aina, kwako kuna vidonda vya kila aina.
jina,
Papa, endelea kuwatibu hata wapate kusikia nafuu.
bomoa misingi ya kuzimu, maskani ya shetani ndani ya mili yetu.
Watakushukuru Papa, watakushukuru wewe Ibilisi.
Baba, yashika
Endelea kuwatembelea hata wengine wagonjwa ambao wanalazwa majumbani, wengine wanalazwa manyumba za wafumu, wengine wanalazwa mahospitalini.
uonekane kwa jina la
Papa, endelea kuwatembelea wapate kuona uponyaji, kwa maana kuna vinavyokushinda wewe. Ulisema ya kwamba yoyote akutegemeaye ni kama mlima Sayuni, nami naamini ya kwamba walio wako wanaenda kutegemea wewe, nao watauona mkono wako, nao wataona ushindaji wako kupitia neno lako Yesu Kristo.
Baba. Onekana Mungu wetu. Amen.
Yote tunaacha mbele mkononi mwako, utende kama utakavyo. Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la mwisho kusema,
And the final word,
sikia watumishi,
listen, servant of God.
neno ambalo nataka kusema ni hili:
The last word that I would like to say is this.
wale mitume
Those apostles, they are here.
ni hawa hawa.
These ones here.
Mnajua kama wale watu walikuwa na nguvu za kufungua yule punda na aende,
Those people had that power to tie them and go.
lakini amefungwa ili Yesu aje aonyeshe mitume yake ya kwanza
But it was tied so that Jesus may show to his disciples
injili watakayoifanya kwa kwenda wanafungua.
the gospel they will be preaching by untying the people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa watumishi, ninawaambia hivi, ikiwa utakuja kwangu unaambie huyu Mkristo hafai, afukuzwe kanisani, sifukuzi mtu kwa sababu Bwana ana haja nao.
Now, men of God, I am telling you, if you're going to come to me and you tell me this Christian is not usable, let's say, chase him away from the church. I'm not changing anyone because the Lord needs,
Bwana ana haja nao.
God needs, no one is chased away from here.
Mtu hafukuzwi hapa, Bwana ana haja nao.
The Lord needs them.
Bwana ana haja na nyinyi, na neno hilo libaki kwenu na kwangu.
The Lord needs receive that word.
Amen.
Amen.